Haya, bibi Bisauti.
Na mume wangu.
Niache sasa mimi nitoke.
Lakini si ungeanzia skuli?
Eh?
Ungeanzia skuli mume wangu, kufuatilia maendeleo ya watoto.
Kwani hawa walimu wana kazi gani?
Ya kusomesha ndogo.
Tusiongezeane kazi hizo. Masaa 24 hayatoshi miadi. Mimi baadhi ya kazi zangu nyingine nazibakisha uporo kesho.
Kama nikushangae mume wangu.
Unishangae?
Unaishi katika karne hii kweli wewe?
Hii.
Eh?
Sasa nakwambiaje? Sifanyi biashara hiyo. Sifanyi, sifanyi, sifanyi.
Ah!
Tena ushaniharibia siku yangu. Acha nitoke.
Mume wangu.
Tushirikiane na kamati za skuli, tushirikiane na kamati za skuli, tushirikiane ni wajibu wetu sote, tushirikiane ni wajibu wetu sote, tushirikiane na kamati za skuli, tushirikiane na kamati za skuli, tushirikiane ni wajibu wetu sote, tushirikiane ni wajibu wetu sote. Tuandae watoto wetu kujenga jamii bora. Anza na watoto wetu tuwapeleke wasomeshwe. Kamati za skuli ndiyo kiunganishi, wanafunzi na wazazi, walimu na viongozi. Hiari yashinda utumwa, kushikamana na hekima, ili kuhakikisha watoto wanapata elimu. Uwepo wa kamati ni takwa kisheria, kuweka na usawa katika maamuzi. Tushirikiane na kamati za skuli, tushirikiane na kamati za skuli, tushirikiane ni wajibu wetu sote, tushirikiane ni wajibu wetu sote, tushirikiane na kamati za skuli, tushirikiane na kamati za skuli, tushirikiane ni wajibu wetu sote, tushirikiane ni wajibu wetu sote. Watoto wetu wasomeshwe na mawazo kuchangia, lengo moja kupata elimu iliyo bora, tupate wataalamu mafunzo kuwapatia, sababu maisha bora nani asiyetambua? Elimu ndiyo njia bora itakayowasaidia waende mpaka Uchina, elimu kuitafuta. Hii ndiyo kazi yetu, faida kwa watoto wetu, leo na kesho yetu, na kwao ikawe heri. Tushirikiane na kamati za skuli, tushirikiane na kamati za skuli, tushirikiane ni wajibu wetu sote, tushirikiane ni wajibu wetu sote, tushirikiane na kamati za skuli, tushirikiane na kamati za skuli, tushirikiane ni wajibu wetu Wote